Wagonjwa wa saratani na watetezi wa afya wameandamana hii leo mbele ya makao makuu ya Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA wakitaka mageuzi ya dharura katika sekta ya afya nchini. Madai yao makuu ni kuharakishwa kwa mchakato wa kuidhinisha matibabu, kuhakikisha usawa katika upatikanaji wa huduma za afya na kuanzishwa kwa mfumo wa afya unaowahudumia Wakenya wote kwa haki.
Kwa ghadhabu isiyofichika, wagonjwa wa saratani, walezi wao na watetezi wa afya waliandamana katika makao makuu ya Mamlaka ya Afya ya Jamii SHA. Waandamanaji hawa wakiitaka serikali kutoa huduma za afya zinazojali utu wa mgonjwa huku wakisisitiza haja ya upatikanaji wa matibabu kwa wakati. Walionya kuwa ucheleweshaji unaoendelea unaweka maisha ya wagonjwa hatarini. Waandamanaji waliitaka bima ya SHA kurahisisha na kuharakisha taratibu za ndani, kwani ucheleweshaji unaathiri pakubwa muda wa matibabu kwa magonjwa hatari kama saratani. Mtandao wa makundi ya wagonjwa saratani kupitia mtandao wa X wameeleza kwa dharura wasiwasi wao kuhusu dosari katika mfumo wa afya. Walisema kuwa hatua ya wagonjwa kulazimika kuandamana ili kupata huduma ni ishara ya mapungufu makubwa yanayopaswa kushughulikiwa mara moja. Walitoa wito kwa Mamlaka ya Afya ya Jamii kuanzisha mfumo unaolinda na kuwaunga mkono wagonjwa badala ya kuwaongezea mateso. Walisisitiza kuwa huduma kwa wakati, huruma kwa wagonjwa na hatua za haraka kutoka kwa mamlaka ni muhimu, kwani ucheleweshwaji unaweza kugharimu maisha. Maandamano haya ya wagonjwa wa saratani yamefuatia mgomo wa hivi karibuni wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao pia waliandamana katika makao makuu ya SHA. Maandamano haya mawili yakionyesha haja ya mageuzi ili kuboresha bima ya afya ya jamii SHA. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.